Nataka nielekeze namna ya kusave picha ama videos ambazo unazipiga kuzisave kwenye Google account. Kusave vitu vyako kwenye Google account kama picha inasaidia vitu vyako visiweze kupotea endapo simu yako ikiharibika ama kupotea. Kikubwa uwe nayo tu email yako, lakini pia password yako usiweze kusahau. Usipovisahau hivyo vitu hivyo, basi daima utabaki na vitu vyako na kumbukumbu zako zitaendelea kubaki daima. So unachoenda kukifanya, unaenda kwenye Play Store, then utaandika Drive. Ukishaandika Drive hapo juu uta search, alafu kisha utaona hiyo Drive yenyewe ninayoisemea imeandikwa Google Drive, hiyo hapo. Pembeni yangu imeandikwa update, lakini inaweza kawa kwako imeandikwa install. Kwa hiyo uta install ama unaweza uka update. Mimi na update. Ikishamaliza ku update ama ku install, unaenda una open. Ukishafika hapo, sehemu ambayo unaenda kuingia ni juu kabisa mkono wa kushoto kwenye hiyo mistari mitatu imechorwa hapo, utaminya. Kisha minya hapo, utaingia sehemu imeandikwa setting, hiyo hapo utaminya. Ukishafungua hapo, utaenda sehemu ya chini kabisa imeandikwa transfer files only over wifi. Kwa hiyo utaminya okay. So ukishaminya hapo okay, inakuwa ndio tayari, ambapo sasa hapo utarudi nyuma, utaenda sehemu sasa kuchagua picha yako ama video yako ambayo unataka sasa uiweke kwenye Google account yako. Utaminya alama ya plus, jumlisha yenyewe iko upande wa kulia chini, utaminya. Alafu tena utaenda katikati hapo pameandikwa upload. Video zangu mimi hizo hapo na picha zangu hizo hapo. Kwa hiyo nitachagua picha moja wapo ya kuiweka. So nitachagua picha hii hapa. Hiyo. Basi nitakaa hapo nasubiri picha yangu iingie sasa kwenye Google account yangu. Nadhani utaona hapo sasa picha yangu imesha ingia kwenye Google account yangu. So utafanya hivyo hivyo kwenye picha zako zote na video zako zote.